Maombi ya aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikani nchini mwendazake David Gitari yalifanyika hii leo katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi.
Akiwa ametajika pakubwa kwa kutetea haki za binadam, Gitari ameacha pengo kubwa humu nchini. Kasisi Gitari atazikwa hapo kesho katika shamba lake eneo la Kirinyaga.
Jamaa, marafiki na makasisi wenza wa aliyekuwa kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikani mwendazake David Gitari walifika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi kwa sala na maombi. Ukumbi wote ukiwa umejaa hadi pomoni na wale waliopata fursa ya kumjua Kasisi Gitari.
And as for me, I was proud that he is my dad. I was proud of him as my dad and for everything that he did for this country, and that he was also be able to share this with so many people in this country. May God rest his soul in eternal peace.
I will miss you very much. I would like to meet you in heaven.
Miongoni mwa waliokuwepo ni Jaji Mkuu Willy Mutunga, Martha Karua na Mutava Musyimi kuifariji familia yake, akikumbukwa kama mpenda amani na haki na mtetea haki za wanyonge haswa baada ya ukoloni na baadaye kuchaguliwa kama kasisi mkuu wa tatu wa kanisa la Kianglikani.
Church leaders and judges. As judges, sometimes we play God, and that's why some judges were called your lordship or your ladyship, which happily we have abolished.
Gitari alifariki alipokuwa akifanya upasuaji katika hospitali ya Mater tarehe 30 mwezi Septemba, huku risala za rambirambi zikizidi kupokewa kutoka kote duniani. Hayati David Gitari atazikwa Alhamisi katika shamba lake huko Kirinyaga. Saida Swaleh, KTN Leo.